Hi guys, leo tunaenda kujua maana ya PID pamoja na dalili zake, na tunaanza na maana ya PID. Kirefu cha neno PID kwa lugha ya nje na maanisha Kiingereza ni Pelvic Inflammatory Disease. Kwa lugha yetu ya Kiswahili ni maambukizi katika via vya uzazi kwa wanawake ambavyo hujihusisha au huambukiza maambukizi kwenye shingo ya kizazi, cervicitis, nyama kwenye mfuko wa uzazi, endometritis, na mirija ya uzazi, salpingitis. Kuna aina mbili za vyanzo vya PID: maambukizi katika via vya uzazi au pelvic inflammatory disease vinavyojulikana kama Neisseria gonorrhea na Chlamydia trachomatis. Umeweza kujua maana ya PID kwa lugha ya Kiingereza ni pelvic inflammatory disease, kwa lugha ya Kiswahili ni maambukizi katika via vya uzazi kwa wanawake. Tunafata na namba 1, kutokwa na uchafu mzito sehemu za siri, unaweza ukawa na rangi ya kahawia, njano au maziwa. Namba 2, uko kutokwa na harufu mbaya shombo ya samaki. Namba 3, kuwashwa sehemu za siri kupindukia. Namba 4, maumivu chini ya tumbo au chini ya kitovu. Namba 5, uke kuwa mwepesi mlaini sana. Namba 6, maumivu wakati wa tendo la ndoa sex. Namba 7, mvurugiko wa hedhi siku zako. Namba 8, kutokwa na maji ukeni kupita kiasi. Namba 9, maumivu wakati wa kukojoa. Namba 10, homa, uchovu au kizunguzungu. Jipatie suluhisho mapema kabla hujatolewa kizazi. PID ni hatari sana. Wasiliana na mimi WhatsApp, namba zangu hizo hapo juu. Bye bye.
I put your picture on my mirror. Start to blush when somebody.